Kazi katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunataka kuomba, tuko tunataka kuomba. Hii huduma ya kuomba ilikuwa huduma ya wamakuhani wale wakubwa, wale wakubwa, wale wakubwa, na ilikuwa danger, ilikuwa danger, danger, danger. Akienda tu na makosa hatarudi, banakokota kamba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ijapo tuko katika kipindi cha neema, hata kama tuko katika kipindi cha neema, wakati ninaanza hivi cha maombi huko Kongo, nilikuwa nikiona batu wanapigwa fimbo mu maombi, wanapigwa fimbo na nilikuwa najiviringisha, nilikuwa najiviringisha, ni nini fimbo ilikuwa nipiga tatu ioni fimbo ilikuwa nipiga, mtu anapiga yowe, mtu anajiviringisha. Mama uliona na wewe mtu yuko napigwa ama unaona mtu yuko anajigonga tu kichwa kibamba, shika shika shika. Kiongozi anaanza kuomba Mungu msamaha, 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 msamaha. Na mtu anaweza pigwa kwa ajili ya makosa ya wengine watu. Sema hii kitu, sitaki kusema Mungu ni vigumu kusema, sema ni vigumu, pigwa, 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 uko unapigwa juu ya watu wengine. Mahali patakatifu patakatifu ni mahali mtu kuye kuomba, unachunguza maisha yako. Tunasikia heri mtu asiyeenda kwenye baraza za wasio haki. Basi wako wewe kuhani, wewe mwombaji, jitenge nayo mambo, wala hata kusimama katika njia za watu wa dhambi. Tufanye hivi, tufanye hivi, wako migambi, wako migambi na wewe tena ni ile mtu ni mtu mubaya kweli, ni vile, ni vile, ni vile. Hapana, we mtu kuhani batakukokota kamba kiziga, umeshakufa. Hapa hapachezi, hapa tunakuwa kumuita Mungu. Bila kwenda mbali, ili tufanikiwe katika mahitaji yetu, ili tufanikiwe katika maombi yetu, jamani, kuna kondisio ngisi tunapaswa kujishika ili upige magoti Mungu asikie maombi yako. Kuna vile mtu anapaswa kuimesikia kwamba wale wanaojikaza kabisa kwenda katika mapenzi ya Mungu, kile watakachoomba kitafanikiwa. Kumbe kuna kufanikiwa na kutokufanikiwa, ila tumekuja ili tufanikiwe, magonjwa yatuondokee, balaa zituondokee, mikoshi ituondokee, vifungo vifunguliwe, shida zilikuwa mbele yetu ziondoke, sababu tumekuja tuko na uhakika mbele za Mungu kwamba roho zetu ziko safi. Kwa hiyo kwenye maombi hawaingiagi hovyo hovyo kama siku ya Mungu. Watu wa maombi, ukisema niko serious kabisa na kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu, kufungua njia zangu. Kwa mwingine mtu anafanyaga fanyaga, alafu inaonyesha nguvu za vita ulizo nazo, msimamo wako katika vita. Shetani anakuona anasema, hapa siwezi, hii ni nguzo ya Bwana, na yeye anaweza, na hiki na kile na kile. Tusimame tuanze. Mungu Baba, uishie mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako Baba, tunakuja mbele zako wale ambao hatujastahili, bali Mungu, saa hii na dakika hii tunaenda kufungua kipindi cha leo Kabla ya yote, Mungu wetu mtakatifu, mahali hapa tunapatakasa na kisha kupatakasa, tunaalika nguvu yako ishuke mahali hapa. Ee Mungu, tunabomoa kila mipango yote ya ulimwengu wa giza mahali hapa. Ee Mungu, tunakuja mbele zako, mfalme wa wafalme, tukipandisha bendera, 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 bendera ya kukujulisha kwamba tumekuwa hapa watoto wako. Baba, unajua kwamba umetualika ukiwa na mpango. Wale haukuwaalika hawakupata shauku ya kufika hapa, lakini sisi umetualika, ndio maana tumefika. Mungu, tukikuonyesha na wale wengine umewaalika, bali wangali wanazuiliwa huko. Mungu, nao tunakutuma wende uwaguse, wende uwalinde, wende uwafikishe salama, wafike salama. Asante Mungu, asante Mfalme. Tunanyamazisha kila hewa zote ambazo zilikuwa zimesimama, kila madhabahu ilikuwa imesimama kuja kuzimisha na kuamsha vita na huduma yako, washindwe na kuregea. Baba, huduma ya leo iwe tofauti na huduma zote tuliwahi kuona maishani mwetu. Asante Mungu, asante Mfalme kwa kutuwezesha kufika mahali hapa kutoka kona nne za mji huu. Ee Mungu mtakatifu, peke yetu hatuwezi, sababu hatukujifikisha hapa peke yetu. Ndio maana tunataka msaada wako. Msimamizi umsaidie, Baba wa mhubiri wa leo umsaidie, waimbishaji wa leo wasaidie. Kila huduma yote itafanyika mahali hapa ifanyike katika mapenzi yako Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu. Amen. Amen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu Baba, damu ya Yesu Baba, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kweli, damu ya Yesu Baba, damu ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa. Oh, na nguvu za shetani zimeshindwa kweli, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na tuimbe, tuimbe haleluya kwa Mwokozi. Tuimbe haleluya kwa Mwokozi. Tuimbe haleluya kwa Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, ndiyo damu ya Yesu. Unapoimba unatafakari maisha yako, unamwambia Baba, nimekuja. Baba, unikubali. Ndiyo, uchukulie kipindi hiki, ukichukulie, ukiwaze, uchuje, uangalie maisha yako. Naenda kuomba kila mmoja jiombee. Baba Mungu uishie mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu.
Ndiyo Bwana, tunaongeza tena kuja mbele za uso wako Yesu, tukianguka chini ya mchanga miguu yako Bwana,
Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mungu siyebadilika, Mungu siyeshindwa na kitu, Mungu siyejaribiwa, Mungu siyetenda dhambi, Mungu ambaye wewe ni mkamilifu, Mungu ambaye unasema wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu, ambaye unahitaji na sisi ambao tunakuabudu hasa siku ya leo, ile siku ya makuhani ambao umeifungua sasa kwa kila mmoja anayekubali. Baba, hatuwezi kutakasika kama vile ulivyo mtakatifu. Mwanadamu ni mwenye dhambi na dhambi zote sawa sawa mbele ya macho yako. Ee Mungu, tunaomba utusamehe. Ee Mungu, tunaomba utukubali. Ee Mungu, tunaomba rehema zako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa kila mmoja. Damu ya Yesu ituoshe kwa mawazo, damu ya Yesu ituoshe kwa matendo yote tuliyoyatenda. Damu ya Yesu ituoshe kwa kusimama katika njia za wasio haki, wanaosengenya, wanaosemasema. Baba, tunaomba damu ya Yesu ituoshe kwa kutazama kwa jicho mbaya. Baba, damu yako Yesu ituoshe kwa kuwaza mawazo mabaya. Ee Mungu, damu ya Yesu ituoshe kwa matendo ya kiburi, Baba, ya jeuri. Baba, utuoshe kwa kila aina yote ambao tunategwa. Shetani ameshindwa na dhambi kubwa kubwa, sasa ametutega kwa dhambi ndogo ndogo. Baba, tunaomba utuoshe, Baba utusafishe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Baba, unapowasafisha wengine, nami usinisahau. Nami ni mwenye dhambi, nami ni mtenda makosa, nami niko katika ulimwengu, niko katika dunia. Naomba unirehemu, naomba unikubali. Utakapobariki wengine, Baba, nami unibariki. Utakaponibariki, Baba, na wengine uwabariki. Tunaomba utufunge kwa kamba moja, kamba ya upendo, kamba ya ushirikiano, kamba ya nguvu, kamba ya mnyororo usio katika ovyo ovyo. Asante Baba, asante Mungu kwa upendo wako, kwa rehema zako, kwa kuwa uko pamoja nasi, tukiombea wale wangali njiani, na wao ni watoto wa Ibrahimu. Damu ya Yesu iwaonekanie, damu ya Yesu iwaoshe. Baba, tunakuomba karibu uwe pamoja nasi. Hurumia baba aliye hapa, mama aliye hapa, dada aliye hapa, kijana aliye hapa, kila mmoja Mungu utuoshe na kutusafisha. Asante Baba, asante Mungu. Sikiliza Baba maombi na kilio cha kila mmoja anayeomboleza kwa ajili ya maisha yake, akijiombea kutakaswa, akijiombea msamaha. Asante Mungu, asante Mfalme. Karibu Jehova, ututawale, utuwezeshe. Baba, endelea kunong'ona ndani ya roho zetu, ukituonyesha Mungu mahali Baba tumepungukiwa, Mfalme, ukituonyesha mahali tunapaswa kutengeneza, ukituonyesha mahali tumezama, mahali tunashindwa. Mungu wetu mtakatifu, zungumza nami, zungumza na roho yangu, zungumza na huyu mama na huyu baba na huyu kijana. Baba, tunaomba video utuonyeshe maisha yetu ili tujue Baba mahali tumeenda vibaya, utusafishe. Maana mwanadamu maisha yake ni ya kujifariji, bali tunaomba Baba utukumbuke, utuoshe na kutusafisha. Tunaomba Baba tukiamini wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe unaweza Baba, hujashindwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba mwalimu wetu akamilishe maombi kwa muda mfupi. Karibu kamilisha maombi haya.
Turagushima Mwami, turakengurutse n'uyu mwanya mwiza Mwami, twebwe nk'abana b'abantu Mwami twiyumviriye kugira ngo Mwami tuze imbere yawe, dupfukame imbere yawe Yesu Kristo, tukwereke Mwami ko atacyo tumaze imbere y'amaso yawe, kugira ngo Mwami uduharire muri ibyo byose Mwami twakoze bitaguhimbaye.
Asante Yesu, mtakatifu, asante Jehova. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu mwingine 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 kama wewe,
Ndazi Mwami, urazi imitima yacu, urazi ibyo tubwiramo, urazi imitima yacu ibyibogaboga, ibyo byose bitakubereye.
Mwami, turasabye utugirire ikigongwe Yesu Kristo.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine mwenye rehema kama wewe.
Muri aba bose Mwami bapfukamye imbere yawe, urabazi, urabatahura Mwami, urazi ibyo bavuga, urazi Mwami amajambo yose bavuga, urazi imitima yabo Mwami ibyo yifuza Mwami, n'ibindi bibi Mwami dukora.
Mwanadamu ni mwanadamu, bali wewe ni Mungu mwenye rehema. Asante Mungu, legeza mioyo yetu Baba, tuweze kujielewa na kujifahamu. Ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu.
Mwami, turasabye duharire.
Karibu Mungu wetu, karibu Mtakatifu wetu, unatupenda, unatujali.
Ntabwo Mwami turaberanda imbere y'amaso yawe, turi abanyabyaha twama dukosha iminsi yose.
Ndiyo maana Baba unatupa kulala na kuamka, si sababu sisi ni watakatifu, bali ni sababu ya upendo wako.
Aricyo gituma Mwami twerekeje amaso imbere yawe kugira ngo Mwami akanya kugira dutangure igikorwa cyawe, wongere uduharire Yesu Kristo, wongere utwoze n'amaraso yawe, kuko Mwami ijambo ryawe rivuga ati ikigongo cyawe cyama kiri ibihe byose.
Ndiyo maana unatuponya na kutukaribia. Asante Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba utuoshe tusafisha katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu. Asante Yesu,
Natwe Mwami, aricyo gituma Mwami dushize ingorane zacu imbere yawe kugira ngo Mwami wongere uduharire, utwoze n'amaraso yawe, udushire hamwe mu bikorwa byawe, uduhe urukundo n'ibindi byose byiza Mwami, kugira ngo Mwami umunsi urizima tuzogusanganire mu kirere.
asante Yesu.
Nacyo gituma Mwami akanya imbere ya byose Mwami dusabye duharire kugira ngo amasengesho yacu ayo yose tubandanya gusenga yemerwe Mwami mu bwami bwawe. Urakoze Mwami, urakoze Papa kubana natwe muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen. Tuombe nguvu za Mungu, kisha nguvu za Mungu tutakemea, tutaunganisha nguvu za Mungu, alafu tutakemea nguvu za giza, na mchungaji atatuchukulia kwa mahitaji hayo mawili au vipimo.
Kwa maombi, twende kwa maombi, tujiombee nguvu, alafu tutakemea nguvu za giza. Karibu kwa maombi. Haleluya. E Baba, e Mungu, e Mfalme, e Mtakatifu, e Kiongozi, e Jehova, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa kweli, Mungu mtakatifu, Mungu mweza yote, Mungu Jehova, Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa kweli. Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako kama vile Musa alivyokuwa anakuja mbele zako Baba, kukuomba nguvu, kukuomba uwezo, kukuomba mamlaka, kukuomba heshima, kukuomba Baba nguvu, Baba, kukuomba maneno, kukuomba. Tunaomba nguvu zako Jehova, tunaomba nguvu zako Jehova, tunaomba nguvu zako Jehova, tunaomba nguvu zako Alfa na Omega, tunaomba nguvu zako, nguvu zako Baba za kupambana vita, nguvu zako Baba za kusimama Baba mbele zako Baba, tunaomba nguvu zako Jehova, tunaomba nguvu zako Mungu, tunaomba nguvu zako Baba, uishie mahali pa kuinuka Baba, unatupenda, unatujali. Bila nguvu zako hatuwezi, bila nguvu zako hatuwezi. Tunaomba nguvu za kushambulia kuzimu, tunaomba nguvu zako za kushambulia shetani, tunaomba nguvu zako za kushambulia tabia mbaya, tunaomba nguvu zako za kushinda nguvu za ulimwengu wa giza, tunaomba nguvu zako za kupambana na mitego yote ya kuzimu, mitego yote ya ulimwengu wa giza, mapepo yote ya ulimwengu wa giza. Tunaomba nguvu zako ambao ni fimbo katika safari ya kwenda mbinguni. Asante Baba, hakuna nguvu zingine uliwaachia watumishi, bali uliwaachia nguvu, silaha ya maombi. Baba, tunakuja mbele zako Mfalme, tunakuja mbele zako Mwokozi, tunakuja mbele zako, unatupenda, unatujali, Mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, Baba uishie mahali pa kuinuka. Tunaomba Baba, fika Baba, tembelea watoto wako, onekana kwa watoto wako, onekana kwa watoto wako, onekana kwa watoto wako, onekana kwa watoto wako, onekana. Tuko mahali hapa, tunaomba Mungu utuwezeshe, tunaomba Mungu utuwezeshe, tunaomba Mungu utuonekanie, tunaomba Mungu utuonekanie. Ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Jehova, ndiyo Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunaomba nguvu zako Baba, tunaomba nguvu zako katika mahitaji, tunaomba nguvu zako katika maombi, tunaomba nguvu zako katika unabii, tunaomba nguvu zako katika huduma yetu ya leo. Baba, peke yetu hatuwezi, bali wewe unaweza. Wewe haujashindwa na kitu. Wewe ni Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega. Baba muweza yote, usiyeshindwa na kitu, uliyewawezesha Waisraeli kuvuka, uliyewawezesha Waisraeli kushinda vita vyote. Ee Mungu karibu, ee Jehova karibu, ee Mtakatifu karibu. Unatupenda Baba, unatujali Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Baba, uishie mahali pa kuinuka. Mungu, mbele zako Baba, tunaharibu mipango ya ulimwengu wa giza, tunaharibu pepo wa magonjwa, tunaharibu pepo wa korona, tunaharibu pepo ya kila aina, tunaharibu pepo ya udhaifu, tunaharibu pepo ya mazoea, tunaangamiza, tunachoma, tunaharibu kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto wake, moto wake, moto wa mbingu, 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 moto wa mbingu. Baba, fungua, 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 fungua Jehova, choma, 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 choma shetani mambo yake yote. Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunajiombea Baba, tunajiombea Jehova, tunajiombea Baba, tunaomba nguvu zako Baba, tunaomba uwezo wako Baba, tunaomba pendo lako Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba nguvu zako Baba, tunakuja mbele zako, tunaangusha kifudifudi, unatupenda, unatujali, tunakataa shetani mambo yake yote, bali tunaambatana na mapenzi yako Baba. Tunapenda uje ututawale, tawala, tawala, tawala maisha yetu, tawala, tawala, tawala maisha yetu, tawala, tawala, tawala. Tunakataa shetani mambo yake yote, bali tunaomba uwezo wako Mungu upate kutushukia. Asante Baba, asante Mungu, asante Mfalme, asante Mkombozi. Unatupenda, unatujali.
Hata sasa Bwana umetukuka, kama vile Eliya alivyofundisha Bwana, moto ulishuka kwenye mlima Karmeli, nasi tunakuita Bwana, uweza wako uwe pamoja mahali hapa, uongoze mwenyewe Jehova Baba, ukisema na watoto wako, ukisema na mkutano mzima Bwana, ukitutembelea Bwana Mungu wa mbinguni, oh, unapotutembelea Bwana, ndipo tunajua jinsi tutakavyokwenda, kama vile Musa alivyosema, hatuwezi kutoka hapa Bwana usipoenda pamoja nasi.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe unatupenda, wewe unatujali. Amani yako Baba, pendo lako Mfalme, iwe pamoja nasi. Asante kwa wema
Ndio sababu tunalika nguvu za mbinguni ziwe mahali hapa Bwana.
Haleluya, asante.
Tawala kwa kila umoja, jifunue kwa kila umoja. Asante Mungu kwa neema hiyo ambayo umetujalia Bwana. Tunaamini Bwana wewe ni pamoja nasi na utatuwezesha katika yote yanayosalia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba, amen.
Amen, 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 amen.
Tawala, Baba, tawala. Mahali hapa Baba, tawala, e Baba.
Oh, tawala Baba, tawala mahali hapa Baba, tawala.
Haleluya, we, tawala, Baba, tawala, Baba yangu we. Mahali hapa Baba, tawala, tawala Kristo. Tawala leo.
Tunakuita tena Mtakatifu Bwana, tie tena nguvu uweza wa Roho Mtakatifu,
Ego Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana ubushobozi, Mana urukundo, Mana y'ububasha, Imana witaka icyubahiro, umwami w'abami, umutabazi w'abatabazi, mpwemu turaje.
Bwana, kama wewe
Wavuze ati ntuzodusiga nk'imfubyi, uzoturungikira mpwemu azoturongora mu bikorwa, ndetse azodukoresha n'ibiruta ibyo wewe Yesu wakoze. Mwami Imana, turongeye kurarika ububasha bwa mpwemu wawe bwongere bwururuke kuri umwe wese. Mwami Imana, turazi kuri kumwe natwe, ariko niwe wavuze ngo musabe, nimuramutse, nimudodore, nimurondere. Natwe turi hano Mwami kurondera no gusaba no kudodora. Rero Mwami, turararitse bwa bushobozi bumwe barungikira intumwa bakabasha gukora byose mu izina rya Yesu. Mwami Imana, turazi ko Satani agomba kwitambika imbere, akagomba kwigira mpwemu w'umuco. Turatambuje Satani n'ibyo byose, ariko turahaye mpwemu wawe, ya numa yawe, bwa bubasha bwawe bwongere buturukireko, wa muriro wawe wongere uturukireko umwe wese. Mwami wacu, wongere umugabire inshuro mu izina rya Yesu. Ububasha bwawe bwongere bwururuke utuganza. Mwami, urakoze. Mwami, mu isezerano ryawe wavuze ngo dusabe, dusabe umwica kugira aze abane natwe. Urakoze Mwami, urakoze ncungu yuko umaze kutugira neza, umaze kuduheza ijuru. Mwami, turungikira mpwemu wawe abana natwe izina rya Yesu aze yiganze. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turagenda gukomoza ingabire zacu, ariko imbere ya byose turamaze gusengera abavugishwa. Igihe dusengera abavugishwa, tunapoombea wanabii, tunaombea na watumishi, wachungaji, walimu, idara zote, sababu wao nao ni wanabii, watumishi wa Mungu, makuhani, na wao wanaweza wakapungukiwa, ila tumepewa shurti ya kuwa tunaombea wanabii wetu, kuwaombea nguvu. Na tulikuwa tumeambiwa mbele tuendelee na programu, tuwaombee kwanza, lakini huu ndio muda tutaombea wanabii na watumishi pamoja na kufungulisha karama zetu, na Mama Dorcas atapandisha ile hitaji yetu. Tugomba dusabire abavugishwa n'abakozi b'Imana, hanyuma twuguruze ingabire zafutanye, dusabe ingabire shasha. Duhejeje ivyo duca dusenga, umubyeyi wacu aza kudusengera kuri iyo.
Nabii wako uliowateua, lakini mfalme ukasema waombeeni, sababu shetani anawawinda. Ee Mungu, ee mfalme mtakatifu, ee Jehova kiongozi wetu mkuu, ndio maana tunaleta tena vipawa na karama ulivyoviinua ndani ya huduma hii, ndani ya kisima hiki, ili viweze kutukuza, ili viweze kufikisha maneno yako kama vile kioo inayobeba maji shambani. Baba, sisi ni shamba lako. Mungu katupatia tio za kuleta maneno, lakini Baba, sababu ya miba na michongoma, sababu ya kuchoka, sababu ya maisha ya ulimwengu, vyombo vimechoka, vyombo vimedhaifuka, vyombo vimeshindwa. Baba, wale ambao wamedhaifuka, Mungu wetu, tunawaombea wanabii wetu, tunawaombea wanabii wetu. Baba, wakumbuke tena, amsha karama zilizo ndani yao, karama za macho ya kuona, karama za nyaraka, karama za kutabiri, karama mfalme za maono, karama mbalimbali. Jehova, ni wewe umetupa, ni wewe umefungua, lakini shetani halali anawinda kuzimisha, lakini wewe ni mwenye mamlaka. Tunaleta wanabii wa binti, tunaleta wanabii wa vulana, tunaleta wanabii wa baba na wa mama mbele zako Mfalme. Fungua, fungua, fungua Baba, karama zilizofunga zifunguliwe. Tunawaleta mbele zako Mfalme, hakuna mwingine wa kuwafungua bali wewe. E Mungu mtakatifu, tunaomba Baba, hata kwa watumishi, wachungaji, idara mbalimbali, walimu, wazee, masemashi, Baba, nao ni watumishi wako, na wao shetani anawawinda ili kuzimisha moto uliowasha, lakini Mungu tunawainua mbele zako. Unapowagusa nami nikumbuke, nasema wale wanaozani wanasimama wawe macho wasianguke. Ee Mungu, wanaozani tunasimama, Mungu tujaze nguvu zako Baba, tukumbuke ili shetani asipate njia ile ya kuweza kupenya na kuchimba mizizi kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ububasha, Mana y'ubushobozi, Mana witaka icyubahiro, turazanye abavugishwa waduhaye Mwami kuri iri riba mu izina rya Yesu. Harimo abasubiye inyuma, harimo abafashwe n'ubwoba, harimo abafashwe n'intege nke, harimo ababivuyemo mu izina rya Yesu. Turasabiye abavugishwa waduhaye Mwami kugira ngo bashikane ibyo Mwami babwira. Mwami, barandura dayimoni y'ubwoba, randura dayimoni yo kwikengera mu izina rya Yesu. Mwami Mana, tugasengera n'abakozi bawe, abakozi, abapasitori, abarimu, abajenama, inzego zose. Satani arondera abo nyene kugira ngo ate hasi igikorwa cyawe Mana, ariko ntiwemere mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mpwemu wawe yongera agenda agende, agenda akangure, agenda akoreko, agende yugurure imiringoti y'amazi mu izina rya Yesu. Mwana, abavugishwa duhaye mu izina rya Yesu, tubasabiye inkomezi, tubasabiye guhagarara, tubasabiye kuguruka kandi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mana, Mana yacu, aho ugenderera abandi nanjye ntundengane. Mana uhoraho, Mana ukomeye, sante Yesu, uri Imana, uri Umwami w'ubutabazi, uri Mwami. Mana, turuguruje izindi ngabire Satani yaranyaze, yaratunyaze, yaranyaze, yaranyaze ingabire z'indoto. Satani yaranyaze, Satani yaranyaze, Satani yaratunyaze urukundo, amahoro mu izina rya Yesu. Genda udukomorere Mwami, komorera abana bawe Mwami. Sante Yesu, sante Yesu. Mana uraho, Mana ukomeye, urambaye, urakomeye. Sante Yesu. Mana uri mu ijuru, Mana y'ububasha, Mana y'urukundo, twongeye kurenguka kandi imbere yawe Mwami Mana, nk'uko wadutegetse dusenge.
Wavuze dusenga ubudasiba. Mwami Mana uri mu ijuru, twongeye kurenguka imbere yawe. Mwami Mana, tukwereka iri ni ijambo waduhaye, tuzokwame dusengera, dusengera abakozi, dusengera abavugishwa, dusengera abanabi waduhaye mu izina rya Yesu, abitahura n'abatitahura mu izina rya Yesu. Turasabye ya spana yawe, turasabye za mfunguruzo zawe zugurura ibyugaye mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, haleluya! Turarambiwe dayimoni y'ubwoba, turarambiwe dayimoni yo kwikengera, turarambiwe dayimoni y'ubujambojambo. Mwami, bituma bisubiza inyuma. Mwami, abo wahaye ingabire mu izina rya Yesu. Mwami, turuguruje imbere yawe, turuguruje ingabire zafutanye, Mwami, na za ngabire z'inzozi, na za ngabire z'ukwerekwa, ingabire z'ubwoko bwose watanze. Mwami Mana nyene urukundo, izidakora wongera uzugurure zikore, ndetse na za ngabire zikiri mu kirere uzugurure Mwami, nazo zishike zitangure gukora, kuko hari ikirindiro gikomeye washinze hano, kandi dukeneye ibigwanishwa, dukeneye ibikoresho, dukeneye amaso yo kubona, dukeneye televiziyo, dukeneye amasipika, dukeneye amamikrofone, dukeneye bya bikoresho byose. Wongera wunganishe za nsinga zacika mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Konegisiyo yose yamaze gucika, wongera unyunganishe mu izina rya Yesu. Rungika za ngabo zo mu ijuru, b'abamarayika, b'abatekinisiye bo mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Asante Yesu, uragororoka, urakomeye, uri Imana, urakoze yuko Mwami dusaba nk'abantu ariko ukishura nk'Imana kubw'urukundo rwawe. Mwami, dusabye bike ariko ibindi biduhera ubuntu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusomee Zaburi. Kuna watu wanaona tunafanya hivi vitu wanafikiri ni mizaha. Tusomee Zaburi 66. Tusomee. Tumwimbie Mungu, tumchezee Mungu, tufanye nini? Kuna wengine tunafanya, unaona kama ni mizaha, hii vitu wanavitoa wapi wako nafanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zaburi 66, hapo tutaruka za tusome mistari minne. Tusikie, mwimbieni Bwana. Tuko tunaimba Bwana.
Mpigieni Mungu kelele za shangwe.
Tumfanyie nini?
Mpigieni Mungu kelele.
Kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nchi yote imbeni utukufu wa jina lake,
Nchi yote tuimbe utukufu wa jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
tukuzeni sifa zake.
Tumtukuze Mungu na sifa zake.
Mwambieni Mungu,
Tuseme kwa midomo yetu.
matendo yako yatisha kama nini!
Katika kumwimbia Mungu tuseme unatisha Mungu, unatisha Mungu. Haleluya.
Amen. Kwa ajili ya wimbi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati unafanya vile unamtukuza Mungu, maadui wako Mungu anakushukia maadui yako wote, wanakimbia.
Amen.
Kusifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Twende soma 68 hapo na hapo tusikie. Anza kwa mstari wa kwanza, soma tusikie nasema.
Mungu huondoka, adui zake watawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka tusikie kama tutaona ene.
Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo uwapeperushavyo wao. Kama taa iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, naam, hupiga kelele kwa furaha. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usinishangae kama niko nafanya hivi. Namwimbia Mungu, niko na msifu, niko namtukuza, na nikimsifu kwa roho yangu yote.
Maadui wanakimbia moja kwa moja juu, utukufu wa Mungu unashuka juu yangu na juu yako. Ile minyororo ilikuwa inakufunga, ile mashida ilikuwa inakufunga, inaanza kutoroka moja kwa moja, moja kwa moja, na ninakuwa mzima. Vitu naanza kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni mengi watoto wa Mungu, lakini nataka tujue hawa watu wanatuambia tuimbe, wanatuambia vitu gani? Vinatoka wapi hivi nao? Hii ni Biblia ama ni nini? Ni Biblia. Basi tunaenda kuomba baraka za Mungu. Mkumbuke kwamba Mungu anasema ombeni chochote mtakacho nami nitawapa, bisheni nitawafungulia, tafuteni. Hakuna kitakachokuja tu hivi hivi, lazima upige hatua uende kwenye kipo, na kwenye kipo ni kwake Mungu. Au virongeka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, mpaka unapiga hatua toka kwenye kitanda chako nenda kwenye mlima. Hata Musa alipanda huko mbele apate nguvu za kuongoza Waisraeli. Wewe unataka nikukute ukitaka. Mungu unaona, Mungu unaona. Tuko kwenye neema, tuko kwenye neema. Ulisema unajua yote yenye tunahitaji. Nini? Amesema tafuta, nenda ubishe, nenda utafute kwenye umepotezea, labda utapata. Ndio, twende kuomba mibaraka. Kiongozi wetu wa maombi atapandisha sauti, tuombe mibaraka kwa Mungu. Kumbe na mibaraka nayo inatafutiwaga. Ndio maana tumwimbie Bwana kwa shangwe na vigelegele. Oh, imigiri imana, imigiri agenda, abiteye muyagire mwe mubira.
Baraka. Ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu. Bwana yacu uri mu ijuru, Mana uhoraho, Mana ikomeye, Mana ubushobozi, Mana y'urukundo, nongeye kurenguka imbere yawe Mwami Mana uri mu ijuru, uratuzi, uradusobanukiwe. Ego me waraduhezagiye Mwami, ego me Mwami waradusezeraniye, ariko iyo usezeranye Mwami, Mwami cyane, Mwami iyo haba umuhango, Mwami Mana uri mu ijuru, urarindira, urasaba, Mwami wacu uribuca, natwe turibukije iwawe ku muhango waduhaye wo guhabwa imigisha. Rero Mwami, turakeneye imigisha yawe, imigisha mu kwizera kwacu, imigisha mu ngo zacu, imigisha mu ishengero, imigisha mu bakozi, imigisha mu bakristo. Mwami Mana, raba wewe utanga imigisha, Satani atanga imivumo, ariko turanse imivumo, turasabye imigisha, imigisha, imigisha kuri umwe wese yemeye gusiga ibyiwe, yemeye gusiga shuguri ziwe, akaza guca bugufi imbere yawe. Turasabye imigisha, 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 imigisha mu izina rya Yesu kuri umwe wese, ku bana bacu, ku bahungu bacu, ku bakobwa bacu, imigisha yawe Jehova, imigisha yawe Mana. Urakoze Mwami, urakoze Ncungu, kaze Mwami, cuncumura imigisha yawe ku bwoko bwawe, imigisha yawe Mana, turakeneye imigisha yawe Mana yacu uri mu ijuru, mu miryango yacu, abakozi bawe turakeneye imigisha yawe, turakeneye imigisha yawe, turakeneye imigisha yawe mu bikorwa, mu ngabire, mu kwizera, Mwami Mana, mu ishengero, Mwami Mana, mu kubaho kwacu, hariho byinshi twifuza, hariho byinshi dukenera, Mana yacu, cuncumura imigisha yawe, randura umuvumo, randura imikoshi, randura bala mu izina rya Yesu, hanyuma uduhe imigisha. Urakoze Mwami. Marayika wawe agenda akora kuri umwe wese, amuha imigisha yiwe imubereye, uturamize y'amazi y'ubugingo, y'amazi azana imigisha. Urakoze Mwami, urakoze mutanga bugingo, kuri Imana yumva igihe dusaba mu izina ryawe ryera Yesu Kristo w'i Nazareti.
Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Mana icyubahiro. Amen. Ndiyo, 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 ndiyo.
Pandishe mahitaji yake mbele za Mungu, mshukuru Mungu, amtukuze Mungu, inua Mungu sawasawa na kadiri Mungu atakavyokuongoza. Karibu kwa maombi, kila mmoja karibu kwa maombi.
Waalikwa ni wengi, watenda kazi ni wachache.
Baba Mungu, Baba Mungu, Baba ushe mahali pa kuinuka, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako Jehova, tunalitukuza jina lako Alfa na Omega, tunalitukuza jina lako, ninalitukuza jina lako, ninalitukuza jina lako, ninainua jina lako, nainua jina lako, nainua utukufu wako, nainua nguvu zako.
Tunaomba Bwana ukatumike mashambani kwako Mungu wa Oh, maana mavuno ni mengi, wanaotenda kazi ni wachache Bwana. Acha watume watumishi shambani mwako Bwana. Baba, tunasema acha kuinuka, inuliwe Bwana katika kazi ndani ya maisha Baba,
Wewe ni mwenye nguvu, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe maishani mwetu Baba.
Bwana
Oh, ndio Baba, ndio Mungu, ndio mtakatifu Baba, ushe mahali pa kuinuka, tunakuja mbele zako Baba, tunaanguka kifudifudi mbele zako. Ee mtukufu, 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 pokea mahitaji ya watoto wako, pokea kuabudu kwa watoto wako, pokea kuabudu kwa watoto wako, pokea kuabudu kwa watoto wako na kutukuza kwa watoto wako. Tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Mesia, tuko mbele zako Alfa na Omega, tuko mbele zako Mungu wa kweli, Mungu mtakatifu. Karibu Baba, karibu, karibu Jehova, karibu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe, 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 hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tawala, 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 tawala ulimwengu, tutawale, tutawale, tutawale Jehova, tutawale Alfa na Omega. Ninahitaji uwezo wako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji kukutumikia Baba. Niongeze wito, niongeze nguvu, niongeze mamlaka, niongeze kibali, niongeze nguvu za kutumikia. Silaha zako zishuke, silaha zako. Tunatukuza jina lako Baba, tunakutukuza e Mungu, tunakutukuza e Baba, tunakuinua e Baba. Sifa ni zako Baba. Baba, pokea sifa, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Jehova, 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 pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu ni zako, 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 pokea sifa na utukufu ni zako. Jehova, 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 pokea sifa. Sifa ni zako Baba, sifa ni zako Jehova, sifa ni zako Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hey, haleluya, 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 haleluya. Baba, pokea sifa, haleluya, pokea sifa, pokea sifa zikurudilie Baba, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Baba, haleluya. Amashimwe n'icyubahiro ni ibyawe, amashimwe n'icyubahiro ni ibyawe. Haleluya, haleluya. Sifa na utukufu ni vyako Baba, pokea sifa Baba. Uwezo ni wako, nguvu ni zako, utawala ni wako, utukufu ni wako, utakatifu ni wako Baba, utakatifu ni wako, utakatifu ni wako, utakatifu ni wako. Hatuwezi kugusa utakatifu wako. Sifa ni zako Baba, ndiyo Baba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Ndio, ndio Jehova. Hey, haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Ndio, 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 ndio Jehova. Ndio, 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 pokea sifa. Ndio, haleluya. Baba, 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 Baba. Baba, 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 Baba. Hey, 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 hey. Haleluya, haleluya. Tukuabuduje Baba, tukuabuduje Baba. Hey, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Jehova, asante Jehova. Hey, haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Mungu. Haleluya. Utukufu ni wako Baba, utukufu ni wako Jehova. Asante Yesu. Haleluya. Hey, Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Haleluya. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba. Ndiyo muweza yote. Sifa zikurudie Baba. Sifa zikurudie Baba. Baba, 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 Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema daima. Haleluya. Baba, uabudiwe na kila kiumbe chote. Baba, wadogo kwa wakubwa, kuabudu hapo sifa. Asante. Tunainua mikono mbele zako. Unayestahili kuinuliwa mikono ni wewe. Ndiyo Baba. Unayestahili kuinuliwa mikono na utukufu ni wewe. Unayestahili kuabudiwa ni wewe, Mungu mkubwa. Ni wewe Mungu mkubwa. Ni wewe Mungu mkubwa. Ni wewe Mungu wa mbingu na nchi. Unayestahili kuabudiwa na ulimwengu mzima. Sifa na utukufu ni vyako. Sifa na utukufu ni vyako. Sifa na utukufu ni vyako. Sifa na utukufu na heshima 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 ni vyako Baba. Sifa na utukufu na heshima ni vyako Jehova. Haleluya. Ndiyo Baba. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Bila wanena bila wana bila
Wema zako.
Hakuna
Unastahili kuabudiwa.
Ee Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Kwa everything you have done for me. Asante Baba.
Hakuna aliyeonekana kama wewe. Ee Bwana, hakuna aliyeonekana kama wewe. Ee Bwana,
Tunamkaribisha mhubiri wa leo tupatie neno la Mungu kadiri Mungu atakavyomuongoza.
Golgotha ni bahari
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Ninaendelea kumshukuru Mungu sana
Mbana nshimira Imana cyane
kwa mambo makubwa Mungu anaendelea kututendea.
ku bintu bihambaye bikuru Imana ibandanya idukorera.
Kufanya tuwe hapa ni neema ya Bwana.
Kuba ngaha ni ubuntu bw'Imana.
Amen.
Pasipo neema hakuna chochote kinaweza kufanyika.
Iyaba atari ubuntu bw'Imana nta na kimwe cyari gushoboka.
Lakini tunaendelea kumsifu
Ariko tubona duhimbaza Imana
na kumsifu sana na kumpanua,
no guhimbaza Imana no kuyagura
kwa sababu anavyotutendea ni vingi sana.
ku byo idukorera ni byinshi.
Sijui ninaweza sema nini.
Sinzi novuga iki.
Ninajua yenyewe Mungu alishatutendea hapa.
Ndazi ibyo Imana yadukoreye ngaha.
Mwenye alikuwa anasimama kwa zamu
Uwari ahagaze ku izamu yabonye ni binini cyane.
aliona ni makubwa sana kuhubiri, hata kuhubiri na waza hatungehubiri tena, kwa sababu siku ya leo tumepata neema kubwa.
Ndazi no kuvuga ubutumwa ntitwari kubuvuga, kuko uyu munsi twaronse ubuntu.
Amena.
Amen.
Amen.
Tumepata neema kubwa kutoka kwa Bwana,
Twagiriwe ubuntu bunini buvuye ku Mana.
na ndiyo maana kuja mbele za Mungu unakuja umejiandaa, unakuja umejifungua.
Nicyo gituma kuza imbere y'Imana uze witeguye, uze wiyuguruye.
Hiyo siku napataka, hawezi kurudi jinsi ulikuja, unarudi umepata.
Uyu munsi uraronka, ntushobora gusubira nk'uko waje, usubira waronse ikintu.
Amena.
Amen.
Ndiyo maana nimeimba haka kawimbo, neema ya Golgotha ni neema kubwa kabisa.
Nicyo gituma naririmbye indirimbo ubuntu bwo muri Gorigota ni ubuntu buhambaye.
Ninashukuru sana kwa makuu na maajabu Mungu ametutendea siku ya leo, kwa sababu watoto wetu wanapotumikishwa na Bwana, kuona vijana wanatumikishwa na Mungu, tunajisikia ni furaha, kwa maana ndilo kanisa la kesho.
Ndashimira Imana ku bihambaye na binini Imana yadukoreye. Iyo abana bacu bakoreshwa n'Imana, tukabona urwaruka ruhari rukoreshwa n'Imana, twiyumva umunezero, kuko niryo shingiro ry'ejo.
Maana Tena leo ndio wanawezeshwa.
Kuko hari igihe tuba dusengera bene umunsi
Unapoona kanisa vijana wanalala,
mubonye kanisa urwaruka ruryamye, mumenye nta kintu,
ujue hakuna kitu kabisa, lakini kama wanaamuka, ujue kama pale kuna nguvu.
ariko mubonye babyutse mumenye ngaho hari ingufu.
Basi Mungu wetu apewe sifa.
Kuri ibyo Imana yacu ihimbaza.
Hatutaenda kukawia sana, maneno yote yenyewe ningesema yameisha kutendeka mahali, sijui niseme nini.
Ntiduteba cyane, ibyo nari kuvuga byose byose biza byakorekeye ngaha. Sinzi ngo mvuge iki.
Amena.
Amen.
Watuangalilie katika kitabu cha Isaya
Baturabe mu gitabo cya Isaya
55
55,
mstari ule wa 6 tu.
umurongo wa 6 gusa.
Some kwa Kirundi, ijambo ry'Imana mu amajambo. Nimurondere Uhoraho bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri hafi. Umunyabyaha nareke inzira yiwe, ugabitanya areke ivyiyumviro vyiwe, agaruke kuhoraho nawe aramugirira ikigongwe, agaruke ku Mana yacu kuko ikunda guharira. Amen.
Amen.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake.
Amena.
Amen.
Tunasikia jinsi neno la Bwana linasema, tumtafute Bwana ngali anapatikana, kwa sababu kungali wakati, kutakuwa wakati hatutapata hii wakati hii neema.
Twumvise ijambo ry'Imana ukuntu rivuga, turondere Imana akiboneka akiriho, kuko aracyari umwanya. Hazogera igihe tutazoronka umwanya w'uyu w'ubuntu.
Mimi ninakana na najiwaza sana kwa ajili ya hapa, ninaonaga hii ni neema tulipata.
Jewe mpora nicara nkiyumvira kuri ngaha, nkabona n'ubuntu twaronse.
Kuko wengine wanalilia wakati hii ya kuja kwa maombi wanakosa nafasi, lakini sisi tunapata ile neema.
Hariho benshi bari barira barondera umwanya wo kuza ku mahombo ariko ntibaronka, ariko twe tukaronka ubuntu.
Amena.
Amen.
Tunapata muda wa kuja kupiga magoti mbele za Bwana.
Tukaronka umwanya wo kuza gupfukama imbere y'Imana.
Ndio maana hii Biblia inasema tumtafuta ngali anapatikana.
Nico gituma Bibiliya itubwira tumurondere akiboneka.
Na hapa kusema panasema mtu mubaya na aache njia yake.
Kakatubwira kandi umuntu mubi areke inzira ziwe mbi, areke inzira mbi, arondere Imana akiriho.
Amena. Aache njia mbaya, amtafute Bwana kwa sababu angali, tumtafute kwa sababu angali anapatikana,
Turondere Imana ikiboneka,
kwa sababu angali anatutafuta na sisi.
kuko kubera nayo icyaturondera kano kanya, ubuntu bucyariho.
Ile neema ingali, angali anainua mkono kwa ajili yetu.
Imana icyaduze ukuboko kuri twebwe,
Tungali tunakuja, Baba anasema pamoja na sisi, tungali anatuibia siri.
tucyaza ngaha Imana ikavugana natwe, Imana ikaduhishurira amabanga.
Hiyo ni neema, na ndiyo maana tumtafuta angali anapatikana.
Ubwo ni ubuntu. Nico gituma dukeneye kuyirondera ikiboneka.
Amena.
Amen.
Naye atatukaribia, na mtu mubaya aache njia zake mbaya.
Nayo izotwegera. Umuntu mubi areke inzira ziwe mbi.
Amena.
Amen.
Tunaweza kusema njia mbaya namna gani?
Urashobora kuvuga inzira mbi gute?
Tunaweza kuwa tunakuja lakini tungali wabaya,
Urashobora kuza mu mahombo ariko tukiri mu babi, tukaba tukiri kuvugana nabi, tukaba dufitanye inzigo, tukaba abantu b'ishari, tukaba abantu batagira urukundo.
tungali tu watu wa kusengenyana, tungali watu wa fitina, tungali watu wa wivu, tungali watu hatuna upendo. Basi hivyo vyote ni njia mbaya mbele za Bwana.
Ibyo byose ni inzira mbi imbere y'Imana.
Anasema tumtafute angali anapatikana, mwana Adamu.
Imana ivuga tuyirondere akanya kiboneka,
Amena.
Amen.
Angali tayari kutuita.
acyari kutuhamagara.
Amena.
Amen.
Nafasi nyingi ninapenda kuongea na watu
Abantu benshi muramvugana n'abantu,
nikiwaambia sisi tu huku tunaenda kumaombi,
ndababwiye ino twakira ku masengesho,
wananiambia mweye mnapata nafasi namna gani?
bakatubwira mwe muronka ukuntu gute,
Nasema sisi tulipata, sema hiyo state yenu ni state nzuri sana,
bavuga iyo state yanyu ni state nziza, aho mugifite ahantu ho gusengera.
mungali nafasi ya kuomba. Wengine hawana muda hata leo siku ya posho.
Abandi nta n'umwanya baronka umunsi wa gatandatu.
Amena. Lakini sisi tuko na ile neema, aone kama Bwana anatupenda.
Amen. Ariko twe dufite burya buntu, nimubone yuko Imana idukunda,
Anatupenda sana.
Hiyo ni neema yenye tulipata.
ubwo n'ubuntu twaronse.
Amen.
Amena.
Amen.
Ninapoongea Jedone kila siku ananiambia,
Mvugana na Dieudonné kila munsi yamambwira, akambwira n'ishengero musengamo nta masengesho,
mama, hata kanisa kwenye tuko hakuna, kwenye viko hakuna hata kanisa.
akavuga n'ishengero ririyo iyo baba
Ni kanisa tu ya wazungu, ni kanisa seme yenye wanaomba hawa wanaenda kuzimu.
n'ishengero gusa, bavuze ishengero y'abazungu naryo y'aba Freemason.
Lakini sasa hiyo Neema hawana hiyo, lakini si ya hapa tuko na ile neema, kumtafuta ngala anapatikana, kwa sababu ni wakati wetu, na ndiyo maana anapenda kuzungumza na sisi mara kwa mara, ili wakati tunajua siri
Ariko raba bene nta buntu bufise, ariko twe dufise ubuntu. Turondere Imana akanya kaboneka, kuko ni umwanya wacu. Nico gituma Imana ikunda kuyaga natwe akanya ku kanya. Kubera aka kanya turazi ibanga, turamenya ibanga abandi batamenya.
zenyewe wengine hawajui. Sisi tuko na ile neema kanisa.
Tuba dufise ubuntu.
Amena.
Amen.
Siye kule tulikuwa, ilikuwa inafika siku ya tano na siku ya posho, manake ni siku ya ambiance kuwaombaji.
Twebwe twari harashika umunsi wa gatanu n'umunsi wa gatandatu. Uwo munsi wari umunsi w'abasenzi kuvuka,
Manake utavala ile nguo yako yenye unawekaga ile ya chini ya valisi,
uko wayambara ya munsi yawe nyine wabinika hasi,
kwa sababu hiyo siku ya posho ni siku ya kuya kuongea na Bwana, ni siku manake unakutana waimbaji wana sapele ya abo ya ajabu.
kuko uyo munsi wa gatandatu wari umunsi wo kuza kuvugana n'Imana. Wasanga abasenzi bambaye superi yawe,
Unaangalia kwa hata ajipige chini ni kukarabo kule, hakuna tapi.
ukaraba nawe kwikubita hasi bikubita ku kirago nta tapi, ariko bakatubwira ni umunsi w'Imana.
Lakini unakutana nakwambia leo ni siku ya ambiance, na sio siku yetu. Leo ni siku yetu.
Natwe n'umunsi wacu.
Amena.
Amen.
Amen.
Siku ya Mungu na kama ni siku ya wote, Bwana hatuambiaje masiri.
Umunsi wa Mungu wari umunsi w'abantu bose, ariko Imana ntitubwira amabanga.
Lakini hii siku ya leo ni siku ya wale wenyewe wanajua siri.
Ariko uyu munsi wa gatandatu ni umunsi w'abantu bazi amabanga y'Imana.
Amena. Ndiyo maana anasema tumtafute angali anapatikana.
Nicyo gituma Imana ivuga tuyirondere aho ikiboneka,
Bwana Adamu yu karibu.
ari hafi
Basi neno hilo libaki kwenu na kwangu.
kuri iryo jambo
Kwa neno la Mungu ambalo tumelishwa, tumeambiliwa tutafute Mungu bado angali anapatikana. Hiyo ni neema kubwa kwa mwanadamu, maana itafika wakati hatutakuwa na nafasi kama hii. Utatamani uje kanisani, haitawezekana. Utatamani utafute mchungaji, hautamuona. Vitu vyote vitakuwa vimesimama, maana hapo shetani atakuwa ameinuka katika dunia. Lakini kwa saa hii sisi bado Mungu angali anatupatia hayo mamlaka. Kwa hiyo tusipoteze mamlaka hayo tumepewa, tusipoteze neema hiyo ambayo tumeipata. Kumbe wewe baba, wewe mama, ukiwa na muda wa kuja kuabudu, njoo na familia yako, usiache hata mmoja nyuma, maana itafika wakati watoto watasema, baba zetu, mama zetu walikuwa wanatuacha, wangalitubeba kumwabudu Mungu, huenda na sisi tungeweza kuokolewa. Amen, amen. Basi tungali na neema wapendwa, kama vile amesema mwenye njia zake mbaya na aache. Yapo mambo mengine ambayo tunayaona ya kawaida ya dunia, mambo mengine ambayo tunayaona ya kawaida ndani ya maisha ambayo tunaishi ndani, samahani, ndani ya jamii ambazo tuko ndani, marafiki ambao tuko nao, tunaona kwamba ni mambo ya kawaida tu, lakini Mungu anapoyatazama anayaona kuwa ni uchafu mbele zake. Ndio sababu Mungu anatuambia mwenye njia mbaya na aziache. Mtu asiyekuwa mwenye haki na aache mawazo yake. Amen, amen. Kumbe yapo mawazo mengine ambayo yanatufikia yanatufanya kuwa mbali na utukufu wa Mungu, lakini tukimsogelea Mungu, tukimtafuta Mungu, atatupatia mawazo mazuri. Amen, amen. Mawazo yetu yatakamilika mbele za Mungu, na ndiyo sababu ukienda kwenye kitabu pale cha Mithali utakuta Mungu anamwambia Salomoni, anamwambia nipe mawazo yako, nipe miradi yako, mimi Mungu nitayakamilisha. Amen, amen. Kumbe tukiwa wenye haki, tukitembea na Mungu, mawazo yetu yote yataongozwa na Mungu. Na ikiwa Mungu ataongoza mawazo yetu, lazima katika maisha yetu tutayaona mafanikio. Amen, amen. Asante sana kwa neno la siku ya leo. Mungu angali anatuhitaji, anasema tumtafute kwa anapatikana. Angali anasema na sisi kwenye ndoto, angali anasema na sisi kwenye dhamiri safi, angali anasema na sisi kwenye maono,
Angali anasema na sisi katika unabii, angali anasema na sisi katika nyimbo, angali anasema na sisi katika neno. Kwa hiyo hakuna njia ile yoyote ama sababu yoyote unaweza kusema wewe huwezi kumtafuta Mungu. Njia zipo nyingi sana ambazo Mungu amezifungua. Wakati wa enzi za babu zetu, baba zetu, wengine hawakupata neema kama na hii. Kusikia neno la Mungu ilikuwa mpaka uende kanisani. Kama uendi kanisani huwezi kusikia neno la Mungu. Lakini leo mahali pote tuna ile neema ya kusikia neno la Mungu. Amen, amen. Hata ndani ya telefoni unayoibeba neno la Mungu lipo ndani. Sasa mtafute Mungu kwa njia yoyote ile. Soma Biblia ndani ya telefoni yako. Sikiliza nyimbo za Mungu ndani ya telefoni yako. Utakuwa uko naongea na Mungu, utakuwa uko unasema na Mungu. Na unaposikia wimbo, unaposoma neno, kipo kitu ambacho kitaingia ndani ya moyo wako. Tumewaona watu wameokoka katika hali hiyo, hawakupelekewa habari ya mtu, lakini kupitia zile nyimbo yuko nazisikia zinamfanya aokoke. Amen, amen. Kumbe Mungu ametupatia okazio zote za kumtafuta. Angali anapatikana kwa njia yoyote ile. Tumtafute Mungu wapendwa, tumrudilie Mungu, na tutakapomrudilia Mungu hakuna kitu ambacho kitapita kwa macho yetu, maana amesema hakuna jambo mbaya ambalo litawafikia nisipowajulisha. Amen, amen. Sasa atatujulisha tuko wapi? Atatujulisha wakati tuko mbele zake tunamtafuta, ndipo Bwana atakuwa amesema na sisi, kama vile mama amesema, ipo mahali mengine, mahali pa watu wote ambapo Mungu hasemi jambo lolote, na ipo nafasi ya siri. Ndio sababu Yesu akawaambia wa mitume, mkitaka kuomba ingieni katika chumba cha juu. Amen, amen. Nendeni kwenye chumba cha juu, inamaanisha ipo mahali ambapo Mungu anasema na watu wake. Amen, amen. Asante sana kwa neno hili, nasikia limenigusa kabisa. Tuombe kila ambaye iko na hitaji, usije hapa kama imeshajibiwa. Amen, amen. Mungu amesema kwa imani nimetenda. Sasa baki kwa hiyo imani. Kama amekwisha kujibu, baki kwa hiyo imani, usije hapa tena kusumbua watu wa kuombee. Wale ambao wana mahitaji, karibu tuombe. Karibu tuombe Mungu, watoto wa Mungu. Mungu yuko hapa. Usimuone sungura, usimuone Josafati, usimuone mwalimu, lakini ona Mungu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hakika, hakika wema nazo fadhili Fadhili zako Bwana ndizo zatosha kwa taifa hili.
Anastahili kupewa sifa katika mchana wa neema.
Baba, wamekuja mbele zako uliyetegemeo na msaada wa kweli.
Tumekuja jinsi tulivyo Bwana, tunaleta mahitaji yetu mbele zako.
Wameleta Bwana shida zao mbele zako Bwana, wameamini kwamba Bwana unatenda.
Tunajua ni wewe kimbilio na ngome, msaada wetu. Tunajua ni kwako palipatikana vyote, tunajua ni kwako
Kila mmoja aliye mbele zako mahali hapa, Mungu wa mbinguni, kabla hajafikisha mguu wake mahali hapa, Bwana ulijua na ukaona, ukasema na moyo wake, hata ukamsukuma Bwana ingia katika lango.
Bwana, unatujua, unatutambua jinsi tulivyo. Tunaleta mahitaji haya kwa Bwana. Ukasema kabla hujaomba acha Bwana utende kama vile mapenzi yako itakavyo. Kila mtu na haja ya moyo wake unaijua, mahitaji unayajua Bwana.
Watoto wako wameleta mizigo yao kwako, wewe Bwana wapumzishe mizigo ya magonjwa, mizigo inayosumbua inayochosha mili yao, wanaleta mbele zako Mungu wa mbinguni, uwaguse Bwana.
Ni kwako pako msaada, ni kwako pako matulivu. Acha maji ya utulivu ishuke na kutuliza dhoruba.
Acha Baba, kwa neema hiyo ambayo umeiachilia, wapokee na kuona uponyaji ndani ya mwili yao.
Acha Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, tengeneza, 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 tengeneza.
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, oh, inayopita theluji zote, acha itembee ndani ya mwili yao Bwana, acha iguse kila atome na molekule zote Bwana, ikavijenga upya, ikavipatia nguvu
Acha Bwana uonekane. Usingelala usingizi kwa ajili ya mahitaji haya Bwana, usingelala usingizi. Baba, tendee mmoja kwa mwingine, tendea mmoja kwa mwingine. Baba wa mipango, panga moja moja na ufanye mapenzi yako.
katika jina la Yesu, na kupambana na kila magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Panga moja moja na uonekane na utukuke kama vile Mungu. Asante Yesu, asante Baba yangu, hakuna Mungu mwingine Oh Yesu, sifa na shukrani Tenda kazi Bwana wa kazi, tenda kazi Bwana wa kazi, tenda kazi Bwana wa kazi, tenda na ufungue, fungua malango ya mbingu yafanye kazi, fungue malango ya mbingu na yatendeke, vuka na utiririke kama vile Mungu.
Baba, ninakiri uponyaji kwa jina la Yesu. Wenye mahitaji mengine walio mbele zako, mahitaji ya familia zao, mahitaji ya kibinafsi, juu ya maisha, juu ya nyumba zao, Mungu wa mbinguni wakumbuke Bwana, wakumbuke. Tazama, mioyo imejaa manunguniko, imejaa huzuni, imejaa machozi.
Ah, unajua haja ya kila mmoja Bwana, acha utende kama vile Mungu.
Nani aliye mtetezi isipokuwa ni wewe Bwana?
Hitaji za siri zi Bwana,
Baba, panguza machozi haya ambayo yamemiminwa mbele zako Yesu.
kuka katika siri, kuka katika siri, tiririka katika siri, tiririka na utende katika siri, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani.
Oh, Kristo wa Nazareti, wapanguze machozi haya Bwana, wamelia mbele zako Mungu, kama lisemavyo neno, nani anaweza kupatia wanawe jiwe ikiwa watamuomba mkate?
Nani kama na wewe? Asante ya Roho. Asante Bwana, maana umefungua. Asante Jehova.
Baba, wamemimina machozi yao mbele zako kwa mahitaji yao Bwana, kubali malango ya mbingu yafunguke kwa ajili yao Baba, madirisha ya mbinguni yafunguke, wapokee majibu, waione furaha ambayo Bwana tayari imepotea.
Asante Baba yangu, maana uko mwema. Bwana wa kazi ni wewe, Bwana wa kazi ni wewe mtakatifu, Bwana wa kazi ni wewe.
Acha hiyo furaha ipate tena kujengeka upya ndani ya roho zao katika jina la Yesu.
Fungua Bwana na utende kazi. Yesu, sema hakuna atakayekuja kwako arudi mikono mitupu. Wote watakayekuja watakuona kama vile Mungu.
Watembelee Bwana. Oh Kristo, hiyo milima ambayo iko mbele zao na ianguke kwa jina la Yesu.
Acha muujiza acha wanadamu wanashuhudia kwa yale
Yale ambayo yawezekane yawezekane sasa Bwana, kwa jina la Yesu.
wanashuhudia kwa yale ameona kwa macho Acha utende kama vile Mungu.
Ninaomba Yesu Kristo wapate tena kuona
Geuka na kutukuka kama vile
katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unaweza na unatenda kwa walio wako wanaokukimbilia Bwana. Oh Kristo wa Nazareti, umesema ni kama mlima Sayuni usio, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu. Siku moja Bwana, Kristo wa Nazareti, yale ambayo wameona ni magumu yasiyowezekana, ninatamani siku moja wasimame wakishangilia, wasimame, hakuna Mungu zaidi yako Bwana. Asante Jehova, ninaamini yote unayaweza Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu, amen. Basi tunashukuru Mungu kwa mahitaji yenu, tuamini kwamba Mungu tayari amejibu. Siku moja, sijui kama ni hapa, ni kama ni kwenye mahubiri, nimeongea imani ni kitu moja Ambacho hakiwezekani, lakini wewe katika maisha yako unakifanya kwamba kinawezekana. Amena. Uko binti, nilete mfano wa binti. Uko binti, huenda miaka ilishapita, unafikiria kwamba hutapataka mume, lakini kwa imani tayari unaishi kama yule ambaye ana mume. Amen. Tayari unaishi kama yule ambaye ana mume. Ukitembea unatembea kama mwenye na mume, ukilala unalala kama mwenye na mume. Tayari umeumba. Amen, amen. Hiyo ndiyo imani. Uko nafikiria kujenga ghorofa, lakini ukitazama hali ya uchumi wako, hali yako binafsi haifanani kama siku moja unaweza ukajenga ghorofa. Amen, amen.
Amen.
Lakini kwa imani unachukua karatasi, unafanya plani ya nyumba yako. Amen.
Amen, amen.
Nyumba yangu itakuwa ya metri ngapi? Itaenda mistari ngapi za majiwe ambazo watajenga fondation? Ni sake ngapi ya sima ambayo watajenga? Kila kitu unafanya kwenye plani yako, alafu unamletea Mungu kwa imani. Bwana, ninaleta plani ya nyumba yangu, ninaamini tayari nimeipokea. Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndiyo imani. Lazima tupande viwango vya juu kwa imani. Amen.
Amen.
Ndipo matendo makubwa ya Mungu yataonekana. Yesu anawaambia, enyi wenye imani haba, hamuwezi mkafanikiwa. Ukiwa na imani ndogo utapokea kidogo, na ukiwa na imani kubwa utapokea kidogo. Amen.
Amen.
Ndio sababu tusishangae wakati mwingine Mungu anapotubariki, kuna wale wanapokea vingi na wengine wanapokea vidogo. Amen, amen. Hey. Unajua Mungu anapatia mshahara kulingana na kazi ambayo tunaifanya. Kama ulitumika mingi, Mungu atakupatia mshahara kwa mingi. Niko naongea kitu cha imani hapa. Kama unakuja kwenye maombi ama tunaenda kwenye maombi, muujiza tunaanza kujengea tuko manyumba yetu. Mule mkitanda mule, sasa iko nasema uende kumaombi, anza jenga muujiza wako. Na sasa utafika hapa ni automatic. Wewe tu Bwana najua, maana ulianza kuandaa ungali nyumbani. Amen.
Amen.
Halo, basi kila ambalo linakuwa na mwanzo linakuwa na mwisho.
Watoto, asante sana.
Ndio watoto wetu mkaribie, mkae hapo waombee. Kala chini pale wakuombee.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Na mwamba juu.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba.
Ambia
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
paza sauti kwa ajili ya watoto wetu. Ndiyo Bwana, mwimbaji anaimba vizuri, eti ambia adui yangu niko chini ya mwamba. Wewe ndiye mwamba Bwana, ndani mwako tunapojificha, oh, hakuna wezaye Bwana kutujaribu. Tazama watoto wetu tunaleta mbele zako, wewe uliye mwamba Bwana, ndani mwako wapate mahali pa kujificha. Bwana, wafunike kwa mkono wako hodari. Kristo wa Nazareti uliye hai, Bwana watetee, mtetezi wa mbinguni, mahali wanapokuwa, mazingira yote wanayokuwa ndani. Bwana wa mbinguni, usiwapungukie wala kuwaacha, lakini wewe upande wao uwapiganie Bwana. Simama Bwana kama vile kamanda, simama kama Ya magari yao, watoto waone ndani ya vitanda mikono yako Mungu walinde Bwana, washindie na kila mashambulizi yote wanapolala Bwana, juu ya mashambulizi katika ndoto, vishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Turabasabira urukingo wawe Yesu kugira ngo ubarinde Bwana, kugira ngo ubasuke n'amaraso yawe, kugira ngo ubasuke n'ubwiza bwawe, kugira ngo ubasuke Mwami,
Hewa wachafu wa kuzimu wanaowatembelea Bwana, tunawaangamiza na kuwateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kugira ngo Mwami ubazitire Satani
Hewa wachafu wanaowatembelea hata kuona visivyostahili, Bwana tunavikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mwami, abamarayika bawe Mwami babandanya babasukana amababa yabo kugira ngo Mwami
Hewa wachafu wanaowatembelea na kuwakosesha usingizi katika kutazama mambo yasiyofaa, katika jina la Yesu tunakemea na kuharibu kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mwami, uponyaji abana kimwe imbere uponyaji aricyo gituma Mwami ubazira imbere yawe Mwami, kugira ngo uboneke munsi y'amababa y'abamarayika bawe, ubwiza bwawe
Tunawaficha Bwana chini ya mabawa yako Bwana, wafunike kwa utukufu wako Mungu, hata adui asiweze kuwaona, hata macho ya adui Bwana isiweze kuwaona, katika jina la Yesu.
abamarayika bawe bagendane nabo
Wazingire kwa utukufu wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Turabasabira bivuye mu ijuru Yesu, protection ivuye mu ijuru igendane nabo bose.
Magonjwa yasiwapate kamwe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mashambulizi yote ya kuzimu na isipate nafasi kwa maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walinde na wewe Bwana, wanapokuwa shuleni na watoto wengine, Bwana walinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanapotumia vyombo vya shuleni, wanapotumia chakula cha shule, Bwana kitakasike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Waepushe na kila njia yote Bwana potofu ambayo inaweza Bwana kushika mateka maisha yao, ambayo inaweza kuangamiza nafsi zao, katika jina la Yesu.
Ugize igitero cyahawe Mwami.
Oh, kwa utukufu wako Bwana, wafiche Mungu wangu, zaidi ya yote Bwana, wape afya njema, wape afya njema Jehova, wape maisha marefu, wape maisha ya kukupendeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, si hawa tu na wengine ambao wamebaki manyumbani na wengine katika dunia mzima. Bwana wa majeshi, kama mwimbaji alivyoimba akasema, Bwana utakapotendea wengine, na mimi Bwana unipitie. Kumbuka nao wengine Bwana, mahali walipo wakutane na mkono wako, wakutane na utukufu wako ukitenda kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, kwa maana neema yako yatosha juu ya maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti waomba, amen.
Amen.
Kila nyumba iko na kinara wake.
Kila nzu irafise itara mwene
Ndiyo sababu Bwana alipomwambia Musa, nijengee hekalu,
Nico gituma Imana yabwiye Musa yubake inzu ishengero.
Mungu alimpa plani ya kujenga ile hekalu
Imana yaramuhaye amateka yo kubaka
na akamwambia nafasi ambapo wataweka vinara ndani ya hema.
naho bazoshira inkingi muri iryo hema.
Amen, amen.
Amen.
Hivyo vinara viko ndani ya nyumba zetu.
Izo nkingi ziri mu nzu zacu.
Kila nyumba ambayo imeokoka inakuwa na kinara wake,
Kila nzu yawe ifite agakiza, ifise inkingi.
na huyo kinara akizimika,
Niyo nkingi izimye, iyo nzu iraronka ingorane.
hiyo nyumba inapatwa na shida. Amen, amen.
Amen.
Basi nisiwachoshe, nimalizie hapo.
Reka sindabaruhishe mpereze
Mengine tutaongea siku nyingine Bwana akitujalia.
ibindi tuzo.
Tuombe. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Baba, tunasema asante na shukrani kwa ulinzi. Tazama jinsi ulianza pamoja nasi Bwana, na tunamaliza pamoja nawe Bwana. Tunamaliza tukiona mkono wako na sura wa ajabu. Baba, haukutupungukia, ulikuwa pamoja nasi, na sasa Mungu tunasema asante, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu unastahili. Bwana wa majeshi, tunaenda kukuonesha. Tazama, tunataka rudi kama nyumba. Baba, tazama vyombo tunaendea ndani ni magari. Mungu utaongoza kila umoja, utakuwa dereva ndani ya magari, utatulinda pepo ya maisida katika jina la Yesu.
Vyote vishindwe, nguvu za giza zipate kushindwa, bali uwepo wako upate kuonekana Bwana. Utalinda kila umoja, Masia wa ajabu. Hata na wenyewe watakuja baki hapa, utakuwa pamoja nao. Wenyewe watabaki kwa manyimbo, utaenda kuwaongoza, Masia wa ajabu. Nasi tunataka ondoka, utaenda pamoja nasi Bwana. Yote tunakabidhi mikononi mwako, hadi Mungu tatulinda. Tunakuonyesha hata ibada ya kesho tunaiweka mikononi mwako Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo. Mungu utaenda kuacha tuone mkono wako hadi kesho waone mkono wako Bwana. Asanti kwa sababu utakuwa pamoja nasi Baba. Ninaomba hivyo, ninajua wasikia, ni katika jina la Bwana wetu